Mambo vipi mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko na moja ya CEO ama bosi Issatambuu, nimtembelea ofisini kwake. Tuna stori nyingi sana za kuzungumza naye. Blaza, inakuwaje?
Safi sana Taji, niambie.
Kwema kabisa.
Safi sana, kwema.
Naona kuna chati chati.
Asubuhi tena mipango inaanzia. Unajua simu ndo kila kitu siku hizi, ofisi.
Yeah. Maisha yamebadilika.
Maisha yamebadilika. Yaani simu yako inakuwa ni ofisi, niambie.
Yeah, okay. Juzi nilikuona kwenye yachi mko nasherehekea, ilikuwa ni birthday, ilikuwa ni nini ile na nini, mambo yalikuwa ni mengi kweli.
Bwana, mambo yalikuwa mengi. Unajua juzi nilitimiza miaka 33 eh.
Oh.
Sasa unajua tunafanya kazi kwa muda mrefu sana. Mwaka mzima unafanya kazi, Mungu anakujalia afya njema. Kwa sio vibaya wala si dhambi. Ukitumia siku ile moja kufurahia siku yako ya kuzaliwa, kwa kufuata misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameifundisha ikiwemo kutokumkosea yeye. Kwa hiyo tulitumia siku ile kwenda kwenye yachi na timu yangu nzima ya Tambuu Motors, tulifurahi sana. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu wao ni sehemu yangu ya kufanya mimi niwe na furaha sana. Yes.
Niliona baadhi ya watu pia ambao uliwalika, baadhi ya watu maarufu maarufu pia walikuwepo pale na nini. Unaangalia vitu gani hasa mtu akiwepo kwenye saiko yako, yani kwamba huyu ni msanii itakuwa ipo kwenye saiko yangu. Wale watu niliona watu walikuwa ni wengi pia, nikasema wow.
Watu wengi wa celebrate washikaji zangu wanangu kabisa. Alafu bahati mbaya tu siku ile hatukuwa labda sijaalika watu ile. Ile ni timu yangu tu ya Tambuu Motors na wale watu wangu wa karibu sana. Nilikuwa sijapanga ile ya kila mtu ile, sikupanga, nilitaka tufanye na watu wangu wa ofisini Tambuu Motors.
Na umekuwa ukifuatilia sana mziki pia kwenye, kwa maana videos, kazi za wasanii pia. Hapa wakati nimeona wasanii wamekuwa wakitoa sana kazi zao na nini, nikasema nikutana na yeye nitakuuliza hili. Naona una maoni gani pia kwenye hili? Mapozi ni nyimbo ambayo unaona ni international. Kwa mfano nimeona Harmonize ametoa I Made It. Ni nyimbo ambayo watu wanasema ni international. Diamond ametoa Mapozi, ukiangalia ni nyimbo ambayo watu wanasema ni ya local, kwa maana local, ni nyimbo ya hapa ndani pia.
Sasa unajua Nasibu ana target zake, nyewe mnajuaga, anatoa nyimbo ya ndani, anatoa nje ya nyimbo ya nje, anatoa nje ya Afrika Mashariki.
Niliona
Kwa mimi ile ukiniuliza nitakwambia ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana Afrika Mashariki nzima, ikiangalia hata platform Kenya, Uganda, Burundi, ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Na ndo target yake Nasibu, akitaka kufanya nyimbo ambayo itafanya vizuri nje ya nchi inafanya. Umenielewa? Kwa hiyo Mapozi nyimbo nzuri imefanya vizuri sana. Ukiangalia hata namba zake zimekwenda sana, ni audio tu, video imetoka juzi lakini nayo inafanya vizuri.
Video yake imekuvutia nini kwa maana Mapozi?
Namna unajua hata Nasibu anajua kutengeneza video, namna tu anavyoziandaa video zake zinahitaji gharama kubwa, lakini uzuri yeye tayari ana kipato cha pesa, anaweza kufanya lolote lile mradi muziki wake uende vizuri. Video nzuri kuanzia ma location, ma nini, yani kwa kifupi video nzima ni nzuri sana. Kwa hiyo hapo bado nampa maua yake.
Ni sawa watu wanazocompare kwa maana ya I Made It pamoja na Mapozi. Kuna watu naona kule ya Harmonize.
I Made It nyimbo ya nani? Bahati mbaya bwana, mimi nakuaga saa nyingine na sio na banwa, sijaangalia sana ya Harmonize.
Hujasikia kabisa.
Sasa sijaiangalia kosa muda. Lakini mimi nadhani kwa nguvu anaowekeza Nasibu lazima tu itakuwa kali. Unajua Nasibu ana pesa. Huwezi kushindana na mtu ambaye ashakuwa na hela bro kabisa. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote, allocation yake ambayo milioni 20 anaweza kutoa. Lakini upande mwingine ukiambia milioni 20 utaona hela nyingi, tutataka kupunguza, na kupunguza bajeti ndivyo video yako inakuwa ya kawaida. Kwa hiyo mwisho wa siku video ya Nasibu kwangu namba 1.
The best.
Haya.
Alikiba kusema kwamba ameyadondosha matikiti na ukiangalia ni ujumbe moja kwa moja ambao unamhusu Diamond. Unahisi Ali bado ana namna fulani na Diamond?
Sasa wasi wapinzani wa jadi wanajuana wenyewe wale. Ugomvi watu siwaingilie. Na ni namna ile tu Ali anatumiaga upepo wa Nasibu kuwepo kupush kazi. Unajua hii mambo ya muziki wanapenda kidogo iwe kuna namna ichangamke, ichachuke. Na sisi na Tanzania ndio tumefanya tunapenda hivyo. Kwa na wenyewe wasanii imebidi wanatumia njia hizo. Lakini hawana tatizo eti la kivile sijui amna. Ametumia tu njia ya kupush nyimbo, lakini sidhani kama wana matatizo eti yale yao. Kwa nini wawe na matatizo? Wote wanafanya kazi nzuri, Alikiba nzuri, Nasibu nzuri. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni ugomvi wa maana kabisa.
Hidaya ya Nandy baadaye amekuja akafanya remix akamshirikisha Alikiba, baadaye kaenda nikamwona Alikiba pia akatoa dongo akasema tumeyadondosha matikiti, kitu kaa hicho nakumbuka. Na nyimbo imekaa namba 1 pia. Leo pia nimeona msanii kutokea Marekani kwa maana Usher Raymond ameiposti, alikuwa amechat na Nandy akasema ana appreciate na anatamani wafanye kazi na Nandy. Ni nyimbo namna gani hasa hiyo? Ni nyimbo namba 1 kwa wakati huu da ambayo Nandy featuring Alikiba.
Sasa unajua ili nyimbo iwe namba 1 ni wewe mwenyewe shabiki ya ushabiki wa mtu. Ukiniuliza mimi Nitatoa majibu yangu, lakini na ukimuuliza mtu mwingine atakuwa atatoa majibu yake, atatoa majibu yake, atatoa majibu yake. Lakini ni nyimbo nzuri, sijasema mimi nyimbo mbaya. Ni nyimbo nzuri sana, amefanya vizuri sana. Nandy si anajua kuimba, hata kaka yetu Ali naye anajua kuimba, kwa amefanya nyimbo nzuri sana. Lakini ukiniuliza nyimbo gani kwangu mimi nitakwambia Nasibu namba 1, kwa sababu mimi ni shabiki na napenda muziki wa Nasibu sana. Lakini hata ukiangalia namna nyimbo ilivyokuwa imefanya vizuri, ukiangalia hata kwenye platform zote ni nyimbo ambayo iko chat za juu sana. Na nadhani Nasibu ametoa video, si ndio?
Mapozi.
Mapozi. Kwa hiyo nadhani ni jambo la muda tu, Nandy amekaa kwenye namba, lakini kesho kutwa Nasibu atarudi kwenye namba yake. Lakini Nandy afanya muziki mzuri, kama Asha kamcheck, yes good. Kwa sababu tunapenda maendeleo watu, si msanii wa Tanzania akifanikiwa kimataifa, tumefanikiwa taifa zima. Kwa mimi nampongeza, aendelee sana, afanye vizuri zaidi na zaidi. Aendelee kutupa burudani sisi ya Tanzania.
Wakiwa bado maskini ama bado wakiwa hawajajipata wanakuwa kidogo mikono nyuma. Wakijipata wanakunjua mikono na wanakuwa hivyo kama tunaona mjini hapa. Unadhani kwa Chino ni the same story kwa namna unavyomuona Chino wewe?
Unajua Chino mimi mwanangu, mshikaji wangu, mimi nakutana naye tunapiga story, sijawahi kumjua ya ndani ya moyo. Lakini sasa mimi naamini hata kama unasemaga wewe unatakiwa ufanye wema uende zako. Sasa usisubirie usisubirie katika kile yako tunataka unataka shukrani.
Tenda wema nenda zako.
Mara nyingi wewe fanya jambo lako ambalo unaweza kumfanyia mtu, lakini usitegemee sasa nataka nilipe fadhila, nilete fadhila. Na mimi sidhani kama Chino atafanya kitu cha dharau, kwa sababu unajua mtu yote nafsi yake inakuwa inakusuta.
Kweli.
Unajua kabisa da huyu jamaa alinifanyia hichi hichi, mimi nimekuwa hapa. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kufanya kitu ambacho kitamkosea heshima Marioo. Mimi sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Kama atafanya basi atakuwa anakosea, atakuwa ni wale miongoni mwa wale watu ambao hawana shukrani. Sababu mtu anapokutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine lazima urespect, umpe heshima yake. Kwa hiyo kama atakuwa anafanya kitu cha kumkwaza Marioo basi aache, lakini mimi sijakiona. Kwa sababu nimekuambia mpaka muona amempost kwenye show yake aende, ni kwamba ameonyesha upendo, love. Marioo alivyorudisha return kwamba hataki amtolewe, yeye ndo ameonekana na makosa. Kwa hiyo wakivumiliana sio mbaya, wataishi vizuri sana sana sana.
Watu wengi ambao nimewasikia wengi wanakuwa side ya Chino. Wengi ukipiga story na watu wanakuambia Chino bwana ni mtu fulani peace sana, mpaka ukagombane naye itabidi ujifikirie mara mbili. Unahisi upande wa Marioo kuna tatizo sana? Ama imekuwaje? Kwa nini watu wanakuwa sana upande wa Chino, wanasema Chino ni mpole?
Hata sasa kwa namna ilivyokuwa, unajua ukisikiza story Chino anakuambia alimpost. Unajua mtu mpaka anakupost amekurespect, amekupa heshima, amekupa thamani. Wewe unapopiga simu unasema nitoe bila idhini yangu, inakuwa si, afu ni familia ile, ni kama family. Unajua kuna namna, kuna mtu kumuomba sio mshikaji wako. Kwa mfano labda na Chino kama vile alivyomfuata Doto alimuomba, ushanielewa? Sio mwanae. Yaani kwa hana uwezo wa kuchukua tu Doto, ni hata kuwepo Doto alimfuata bwana bro kuna hichi na hichi frame. Lakini sasa kwa Marioo ni kama ndugu yake, kwa hiyo alikuwa hana sababu ya kumwambia na brother na kuweka huyu nani, anapost anajua si bro, ata respect, atakuja moja kwa moja. Kwa labda nadhani tu labda Marioo alipokea vibaya, lakini wasameane. Mimi kubwa nataka wasameane, waishi katika upendo.
Wayamalize.
Mwisho wa siku nataka tuishi katika upendo, dunia ni ndogo.